Sikia mbiu, Yesu
Na mpaka tunaongea hayo yote kufikia hapo ni kwa sababu mtoto wake amekuwa mtu mzima na alikuwa na changamoto ambazo anazipitia.
utangaze kote, Yesu
Tumehangaika nazo muda mrefu, tumefanya maombi kila wakati. Nitakapofika kuongelea pale Paulo anaposema kwamba tunapambana juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tutaona hizi rank au makundi ya hizi nguvu za giza na kazi zao. Kwa unapopambana nayo katika maombi yanatofautiana. Ndio maana hata kuna mahali wanafunzi wa Yesu walimuombea mtoto fulani ili aweze kutoka na pepo wa kifafa, ikashindikana. Yesu alipokuja akasema leteni kwangu, akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Ina maana Yesu alikuwa anatafuta chanzo cha tatizo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa baada ya kuongea na mama vizuri, akanisimulia, nikamwambia lakini haiwezekani. Kwa maombi tuliyofanya mpaka hapa tulipofikia kuna kitu cha ziada. Na nasikia ndani Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa ya kwamba hii sio vita ya kawaida. Mama, naomba unieleze vizuri, kuna kitu chochote? Kwa sababu nikaanza kuhisi. Na usije ukaniona hivi ukasema kwamba pastor kila saa Roho Mtakatifu atamfunulia. Hata Elisha hakuwa hivyo. Kuna wakati na mimi nahangaika. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia mama, kuna mambo yafuatayo. Either ulimpeleka kwa waganga, akaniambia sijawahi. Nikamwambia cha pili, labda uniambie, kwa sababu mtoto alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya mambo fulani fulani, na alinithibitishia mtoto, akanionyesha na mavitabu aliyokuwa nayo. Nikamwambia haiwezekani mtoto afikie level hii hivi hivi, tumeomba hivi, hakuna kitu. Nieleze vizuri. Akasema kwa mganga mimi sijampeleka. Nikamwambia cha pili, mimba yako ulichelewa kupata mimba? Akasema hapana. Utaniuliza mchungaji, kwa nini unauliza hivyo? Ni kwa sababu wote ambao wanachelewa kupata mimba wakaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakapewa dawa ili wapate mimba na wakapata mimba, kuna hatari kubwa ya watoto watakaozaliwa kutumika kama mawakala, kama Mungu hataingilia kati kuwakomboa. Ndio maana usije ukajaribu, umechelewa kupata mimba, ukaenda kwa mganga anakupatia dawa ili uweze kushika mimba. Usidhani kwamba unafanya kitu cha maana. Ni bora ukachelewa kupata mtoto, upate mtoto ambaye atakuwa wakala wa Mungu aliye hai. Akasema haikuwa hivyo. Sasa wakati namuuliza, shetani naye anajaribu kuziba ule ubongo wa mama, hakumbuki. Nikamwambia tafakari tena. Nikashangaa ghafla anasema, ah, nimekumbuka. Nikamwambia hiyo hiyo uliokumbuka sema. Ndio akanisimulia ilikuwa hivi, mtoto alikuwa analia, tukafanya hivi na hivi. Nikamwambia hapo ndipo palipo na tatizo. Hiyo ndio root cause. Ndio maana tunahangaika hapa muda wote, tunahangaika, tunahangaika, kumbe kuna chanzo kilikuwa hapo. Kwa hiyo na jina asema tukamuita huko huko hayo hayo majina. Nikamwambia mimi sina tabu. Ninachoamini kwamba si lazima abadilishwe jina. Nisikie hapa vizuri eh? Najua kuna wengine wanasema lazima jina libadilishwe. Sitaki kuingilia imani ya mtu mwingine. Mimi Mungu nayemtumikia anaweza kufuta jina katika ulimwengu wa roho hata kama linatumika katika ulimwengu wa mwili. Tunaweza tukalifuta hapa kiroho. Hakuna haja ya kwenda kwenye madaftari mfute. Hapa tunalifuta hivi. Akasema sawa. Tulipoanza kuomba ili kuondoa maagano yaliyofanyika, fujo haikuwa ya kawaida. Sasa hawataki mtoto wao aachiliwe. Lakini maombi yalifanyika mpaka akawa huru kabisa kabisa. Haleluya. Usijaribu kuwaendea watu wa namna hii. Hawana urafiki na wewe. Sasa najua unaweza ukanitazama kusema mchungaji, mimi niko hapa nimempokea Yesu na nilienda kwao, nafanyaje sasa? Na huenda hata kuna vitu fulani ambavyo bado vinakusumbua. Na ulibatizwa. Na wakati mwingine tunawaambia sisi tunaohubiri, tunawaambia watu hivi, ukimpokea Yesu, ukibatizwa, kila kitu kinaisha. Nisikilize vizuri, ni zaidi ya hapo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Ni zaidi ya hapo. Na wakati mwingine mtu tumeshambatiza akiwa na changamoto hizi anarudi tena, mzee wa kanisa, nina shida, mchungaji na shida. Unaambia huna imani wewe. Ha? Lazima tuangalie root cause. Ni kwa nini inakuwa hivi? Sasa sikiliza wewe ulioko hapa. Na ulishafanya hayo mambo na imekuwa hivyo.
Kama ubatizo pekee na kuingia kwenye kanisa inafuta hicho kitu kabisa, Yesu asingeliongea maneno haya kwa Petro. Utakapoongoka. Petro alikuwa hajampokea Yesu, alikuwa sio mfuasi wa Yesu, lakini bado kuna vitu alikuwa anapambana navyo kwenye maisha yake. Na Yesu akimtazama namna hii anasema, bado Petro, ni kweli umenipokea, uko sawa sawa, mbinguni unaenda, lakini kuna vitu bado unavyo. Siku vikikamilika vyote, jinsi ulivyosaidiwa wewe, kawasaidie na wengine watoke humo. Haleluya, haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, kama wewe ulienda huko na umeshabatizwa, umempokea Yesu huko ndani ya kanisa, jambo la kwanza, usihangaike kuandika sasa hivi, nataka unisikilize ili ikae hapo. Tambua neno hili, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Hilo likae akilini mwako. Haleluya, haleluya. Jana nilikuwa namhudumia mtu mmoja, ni kijana mdogo tu. Alishawahi kuombewa wakati akiwa yuko shule, lakini bado kuna vichangamoto vidogo akawa anaviona. Mwishoni mwa semina hizi, kama itampendeza ye mwenyewe anaweza akatoa ushuhuda wake kama ikimpendeza. Lakini akawa ananisimulia, ananiambia nimebatizwa na kule shuleni walinisaidia sana, nguvu zikanitoka, lakini bado kuna vitu na visensa havijakaa sawa. Nikamwambia kwani inakuwaje, unajisikiaje? Akasema ninapokuwa kwenye maombi yangu binafsi naona kama kuna interaction zinatokea, yaani kuna kuvurugwa kwa maombi kunatokea. Na unajua hiki kinachokiongelea cha kuvurugwa kwa maombi, kama unawaza kimwili huwezi kunielewa mpaka uwaze kiroho. Kuna saa maombi yanavurugwa, na ikitokea unagundua, mshukuru Mungu, maana walio wengi hawajui kwamba amevurugwa. Akanisimulia. Nikimwona ni kijana mdogo, nikampenda. Nikamwambia Mungu anahitaji ya kutumia. Akasema ni kweli unavyoniona hivi, natamani kuwa mchungaji. Nikamwambia safi. Sasa twende tuanze kuchokonoa hii ili uwe huru. Sasa tukaanza maombi. Tulipoanza maombi ni vitu hivyo hivyo viko huko, na vikaanza na vitisho vyake, na kwamba vina nguvu sana na nini. Ngoja nikwambie, mimi huwa nikimwombea mtu hata mashetani yaongee kiasi gani, huwa siyasikilizi, kwa sababu hakuna siku shetani anaongea ukweli hata siku moja. Aongee ukweli kaanza lini hiyo tabia? Wakati yeye ni baba wa huo. Huo nini? Uongo. Na ukiona ameongea siku zote, waombaji mnisikilize, wainjilisti, wazee wa kanisa, ukikemea pepo, ukisikia wanaongea sana, ni kwa sababu hayo maneno ni silaha yao. Wanataka wayatumie maneno hayo kinyume chako kukushambulia muombaji. Ni Roho wa Mungu pekee anaweza kusaidia kufasiri hili, hata mimi siwezi kukusaidia. Wanahitaji wakushambulie wewe unayeomba kwa wakati ule. Na wengi waombaji wameshambuliwa wakati wa huduma hizi bila kujua. Na anakushambulia kwa namna hii. Anapokushambulia kwa yale maneno, anakuongelesha maneno, unaanza kumsikiliza. Unapomsikiliza anakupa maelekezo. Anakuambia tumekaa mgongoni. Alafu na unaanza kusema kwa jina la Yesu mhame katika mgongo. Sasa unasema mchungaji, kwani hapo nimepatwaje? Umepatwa kwa staili hii. Biblia inasema kwa kuwa mmekuwa watumwa wake yeye mnayemtii. Ukianza kutii atakwambia sasa wengine tupo kwenye miguu, moto wa Mungu uende kwenye miguu sasa. Anajua huyu nimeshamkamata. Sasa ndiye yeye ndiye amekuwa sterling sasa. Tunaanza kuelewana sasa eh? Tukakemea zile nguvu jana. Baada ya muda fulani Na kuna wakati na waombaji ni wasihi hili katika vitu ambavyo unaweza ukamwomba Mungu ikiwa amekupa karama ya uponyaji, karama ya kukemea pepo. Usidhani kwamba peke yake inatosha. Karama inakuwa inasindikizwa na karama. Haleluya. Kwa hiyo kuna karama inatakiwa tena uwe nayo imsindikize huyu ili hii iweze kufanya kazi vizuri. Kuwa na karama ya kutoa pepo peke yake bila kuwa na karama nyingine ambayo inafuata hapo ni sawa na kuwa na baskeli yenye tairi moja. Wanasema ni ipi inamsindikiza mwenzake? Ni karama ya kupambanua roho. Inatakiwa ifuate hapo. Kwa sababu kuna sawa anajidai kabisa wametoka, mtu yuko safi kabisa. Lakini roho wa Mungu atakufunulia kwambia hapo ni ujanja wao. Mwelekeze mtu akafanya hivi na hivi, akifanya maombi mwenyewe huko itaisha habari yake. Yule kijana akafunguliwa akawa mzima kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ambaye hii hali imekupata, jua aliye upande wetu ana nguvu kuliko upande wa kwao. Jambo la pili, unisikilize wewe ambaye umeenda huko. Kama una kitu chochote cha kiganga walivyokupatia, iwe umekizindika, iwe ni hirizi, iwe ni kitambaa, iwe ni makaratasi, iwe ni maji kwenye chupa, iwe ni chochote ambacho physical kinachoshikika ambacho bado kipo, kitoe katika maeneo unayoishi, kwa sababu bado kitatumika kama sehemu ya wao kukujua mahali ulipo. Unaanza kunielewa sasa? Na hivyo hata hapa tulipo, nakusihi sana, hii tulifanya Kigoma, tutaifanya na hapa. Kama una chochote ambacho unacho nyumbani kwako ambacho walikupa hawa watu ukakitumia, unacho mpaka leo, sina shida ya kukujua wewe, nifahamu jina lako, hainihusu, na ushirika wako uko salama kabisa, maana hata jina hatukujui. Kwa hiyo hatutakufuta, hatuwezi kufuta hewa. Kwa hiyo ninachokusihi ni hiki: kachukue kale kadubwasha, kafunge kwenye karatasi vizuri, alafu kalete tu, kamwage tu, yani hata hapo nje tu ya mlango hapo, weka weke tu pembeni tu hapo. Ukiweza kusogea sogea ukalete, tutavikusanya, tutavichoma Jumamosi. Wewe tutavichoma. Lakini kama unanitazama ambaye uko mbali na hapa tulipo na unasema mchungaji, ninavyo vitu hivyo viko mbali, sina namna ya kuvileta hapo. Hii nimeongelea hapa ili itumike kama mfano. Lakini kule ulipo unaweza ukachukua hicho kidubwasha ulichopewa, weka mafuta, choma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ondoa vyote ambavyo wamekuwekea, vyote viondoe, usikae navyo. Biblia inasema ukiendelea kukaa navyo unatiwa unajisi navyo. Alafu baada ya hapo kuna kitu anakiita manuizo. Manuizo ni matamko. Akikupa kitu anatamka, sijui iwe hivi, iwe hivi. Yale manuizo, nisikilize, shetani anakopi na kupesti vitu vya Mungu. Yale manuizo ni maombi. Ni sawa na mimi nikikuombea nikisema hivi, Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Kwani kuna dawa na kupaka? Sasa wale tu ni wajanja, maana anakuambia kaa vizuri, anakumwagia na maji. Balaa zikutoke. Kumbe ndio anakuongezea balaa. Na waganga wote ni wajanja. Anakupa kitu ambacho anajua ya kwamba kitafanya kazi kwa muda wa miezi 6 ili akudanganye, au miezi 3. Kinaishiwa nguvu. Kikiishiwa nguvu kwa vile ulimwamini, unarudi tena kwake. Kwa hiyo unakuwa ndiye chanzo cha mapato yake. Unaendelea tu na kwenda tu. Kila wakati utapeleka tu, utapeleka. Na mwingine atakutishia, atatisha alivyotisha kabisa. Sasa manuizo. Na wewe jitamkie maneno. Tena tamka kwa sauti ili shetani asikie wakati ule. Jitamkie mema kwa kusema hivi: kuanzia sasa nikiwa na akili timamu, ninajiondoa katika muunganiko wa nguvu za giza, najifungamanisha katika muunganiko wa nguvu za Mungu, na kuanzia sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Sina maana kwamba lazima utamke maneno haya niliyotamka exactly. Tumia maneno ya kwako mwenyewe, maana hiki ninachokufundisha sio uganga na kufundisha dua. Haleluya. Ukishatoka hapo sasa, amini uko huru. Unaweza ukasikia kuna sawa na kuchezea chezea kidogo hata baada ya kutamka hivi. Wasikutishe.
Wameshaishiwa nguvu, wanatafuta tafuta tu kukurudisha nyuma katika mstari wao. Usikubali. Haleluya. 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 Aliye upande wetu ana nguvu kubwa kuliko wa kwao. Usitishike hata kidogo. Kijana mmoja aliniuliza swali. Na naamini huenda hata sasa hivi ananiangalia kwa sababu anafuatilia sana Mahubiri TV. Anasema, mchungaji, mimi nimezaliwa katika mazingira hayo. Anaposimulia yeye anasema mama yake alipewa, kama sijakosea, alipewa dawa, kama sijakosea. Alipewa dawa ndipo mimba ikashika, akazaliwa huyo kijana. Na kijana huyo amempokea Yesu. Lakini kuna changamoto anazipata. Bado anaona kama wanamvuta vuta kidogo. Nikamwambia ni rahisi sana. Kwa sababu ulishamkubali Yesu, panga maombi maalum ya kujikwamua huko. Ingia kwenye mfungo. Mmoja nilivyomwambia hivi akaingia kwenye mfungo, mfungo wa siku 2 tu. Baada ya mfungo wa siku 2 alifunguliwa milele. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, nimalizie kwa kusema hili. Ukijikuta kwenye vifungo vya namna hii, shetani asije akakujengea hofu ifuatayo: huwezi kutoka mpaka ukutane na pasta. Ni uongo. Uongo kabisa huo. Maana kuna saa atakwambia kwamba hey, si umemtafuta umemkosa, bado umefungwa. Ni uongo mkubwa kabisa. Enda kaiangalie Biblia yako vizuri. Inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa vile umemwamini Yesu, unaweza kuomba hata we mwenyewe ukawa huru. Siwezi kumsahau mwinjilisti huyu ambaye nilikuwa ninamfahamu. Anahubiri injili mara kwa mara, hubiri injili, hubiri injili. Tukaenda kwenye mkutano mmoja pamoja na yeye. Baadaye nikamuita, nikamwambia, ndugu yangu, hebu kaa kidogo tuongee. Akaniambia sawa. Kama lakini nakutazama unavyohubiri, uko vizuri, una nia nzuri ya kuhubiri injili, lakini mbona naona kama kuna kitu kingine ndani yako? Akaniambia mimi sina shida yoyote. Nikamwacha. Nikaenda kwenye makambi kwao wakati mwingine, nikamuita tena. Nikamwambia lakini bado naona una nia nzuri ya kumtumikia Mungu, lakini bado mbona hauko sawa? Kuna kitu. Akaniambia, pastor, ngoja nikwambie ukweli. Nilikuwa naona aibu kusema na mimi niombewe kwa sababu ya status. Umenielewa eh? Sema nimefanya mikutano mingi, nimehubiri injili, watu wameokolewa. Kwa nawaza eti na mimi niombewe. Nikamwambia na mimi sitakuombea. Na mimi nilikuwa sikwambii kwamba nikuombe, nilikuwa tunataka nikuulize, unajua kinachoendelea? Akasema nimehangaika zaidi ya miaka 5 na hali ambayo wewe umeiona. Hata hivyo nimeshangaa umeionaje? Nikamwambia sasa ni rahisi namna hii. Kwa kuwa bado una hiyo aibu ya kusema kuombewa, Mungu ameiweka makusudi ili ujue kwamba unaweza kujiombea na ikawezekana. Haleluya. Ila tunataka nikuelekeze namna ya kuomba, ukaombe mwenyewe na itakuwa. Akaniambia sawa. Tunaongea wakati ulikuwa ni Jumamosi, makambi yale yanaisha, sisi tunasafiri siku ya Jumapili. Nikampa maelekezo ya kwake. Nikamwambia hakikisha uko peke yako. Nenda kanisani, kaa mbali na familia yako. Nenda kanisani, fanya maombi. Fanya maombi mpaka kieleweke. Kama Yakobo. Haleluya. Yakobo aliombewa na mtu. Yakobo alisema sikuachi mpaka ufanye nini? Akabaki hapo hapo. Nikamwambia nawe omba mpaka kieleweke. Yule bwana alinipa ushuhuda wake baadaye. Akaniambia, pastor, nilifanya maombi usiku, niliomba. Anasema niliomba. Baada ya hapo anasema nilipotea, sikujua kinachoendelea duniani hadi saa 11. Anasema saa 11 asubuhi ndipo najikuta niko mimbarani, kote nimetupa liko kule. Anasema nikajisikia mwili mwepesi kwisha kabisa. Anasema tangu hapo ile shida ilipotea. Anaambia tangu hapo najisikia amani tena. Huna haja eti lazima ukutane na mchungaji, lazima ukutane na mzee wa kanisa. Wakati mwingine ukikomaa we mwenyewe. Shida ni kwamba wakati unapokomaa we mwenyewe pale, shetani huwa anajua kwamba Mungu ameweka nguvu ndani yako. Anajua kabisa.
Kwa kuna saa atakuja atakunongoneza akwambia huwezi kutoka mwenyewe. Yaani wewe ujiombee wewe. Mnaniruhusu nimalizie kwa hii? Eh? Ngoja nikupe hii moja hapa uone nguvu ya Mungu inapofanya kazi. Jana wakati tunaomba hapa tulipiga magoti. Nataka uone jinsi ambavyo uwepo wa Mungu hauwezi kudhibitiwa na binadamu wala umbali. Haleluya. Sasa hii sauti unayokwenda kuisikia nakupa tahadhari kidogo kwamba kuna maneno ya kwanza aliyatamka, usiyashangae, ni kwa mujibu wa uelewa wake. Yaani mara ya kwanza aliona kama vile anayeponya ni mchungaji Mbaga kwa mara ya kwanza, lakini akaelewa kumbe anayeponya ni Yesu. Haleluya. Na nimeshasema mara nyingi sana kwamba kuna siku niliwahi kuwaombea watu kule Mwanza, wakati huo mimi mwenyewe naumwa, ili ikadhihirike ya kwamba anayeponya sio huyu, maana kama ingekuwa ni yeye asingeumwa. Haleluya. Hebu isikie kama ita.
Uvimbe wangu jamani, baada ya kusikiza mahubiri ukasema watu wapige magoti, nikapiga magoti. Nilipomaliza maombi nikaingia uani, nilipoingia uani nikawa namshukuru Mungu. Basi mpaka nimepona, nimepona, uvimbe umepotea wote. Asante Yesu, asante Yesu. Basi mpaka Mungu akubariki. Oh Jesus, sijui nitampa nini Mungu. Basi mpaka nimepona, uvimbe umepotea. Oh Jesus, oh Yesu wangu we. Oh, asante Yesu, Pastor Mbaga, nimepona.
Hiyo ilikuwa ya jana wakati tunaomba hapa jana. Yeye alikuwa na follow online tu. Alikuwa na uvimbe wa muda mrefu. Tumepiga magoti hapa tunaomba, Mungu kule akapoteza uvimbe wake. Kwisha kabisa, uvimbe wa muda mrefu. Hata sielewi wakati ule kinachoendelea. Lakini Mungu hadhibitiwi na umbali. Ngoja niwaambieni kitu. Mlioko hapa, msipokuwa makini, mnaweza mkashangaa wenzenu walioko mbali wanapokea zaidi kuliko ninyi, kwa sababu ya roho ya mashaka. Na mashaka ya kwanza ambayo unafikiria ni dhambi zako nyingi. Unawaza, hivi Mungu anaweza kunitendea? Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Ingekuwa kuna wenye haki duniani asingekuja kufa. Yesu amekuja kufa kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. Na anazijua dhambi zako kuliko hata unazojua wewe mwenyewe. Na anakutendea muujiza sio kwa sababu wewe una haki. Anakutendea kwa sababu anakupenda. Mwisho wa kunukuu. Ukilielewa hili utapokea muujiza wako leo. Haleluya. Yupo katikati yetu hapa. Huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Yupo kwa uwakilishi wa Roho Mtakatifu. Kuna malaika wengi wako hapa. Wengi. Wengi wako hapa. Wako. Wanazunguka tu. Kila tukifanya huduma wako hapa wanazunguka. Lakini ujue hili, katika birika walikuwepo wagonjwa wengi, lakini sikia mgonjwa anasema kila malaika anapokuja kutibua maji, wenzangu wanaingia wa kwanza. Na mimi nakusihi sasa hivi tunapokwenda kuomba sasa hivi hapa, nimelisema hili kwa sababu hivi ninavyoongea kuna mtu yuko hapa ananisikiliza kwa makini na umekaa hapa ndani kabisa. Hivi ninavyoongea kuna roho ya ushawishi imeanza kuwa akilini mwako, inakuonyesha kana kwamba hicho anachosema mchungaji ni kigumu kwako, hakiwezekani, kinawezekana kwa wengine lakini sio kwako kabisa. Ndio maana nimesema hivi, usisikilize hiyo roho, sio ya Mungu. Roho ya Mungu inasema yote yawezekana kwake yeye amini. Amini na utaona maajabu ya Mungu wetu. Hata kama una ugonjwa wa aina gani, amini, Bwana anakwenda kutenda. Naomba watu wote msimame. Mimi sijui unachokipitia wewe, wewe ndio unayejua. Lakini jioni ya leo mimi ninachojua ni kwamba tunaye Mungu mwenye uwezo wote. Nimekazania hili la Mungu mwenye uwezo wote ili ujue ya kwamba mimi ninayeongea na wewe pamoja na wewe unayenisikiliza, wote tunamtegemea Mungu mmoja. Wote, wote.
Wala usije ukanitazama hivi ukaniweka kwenye renki nyingine ya juu ukasema labda pastor yuko kwenye level nyingine tofauti na mimi. Hapana, niko level moja na wewe. Ninachotamani ni kwamba huu uzoefu wa kufurahia wokovu ambao Mungu amenipa, natamani na wewe uanze kufurahia wokovu kama ninavyofurahia wokovu. Nisikufiche, tangu nijue nguvu ya huyu Mungu nina raha sana kuliko unavyoweza kufikiri. Siwezi kukusimulia raha niliyo nayo, kwa sababu hata kama nikijikuta napita katika maji mengi, najua hayatanigharikisha. Maana usije ukasema mchungaji, na maana kwamba huwezi kupita kwenye changamoto. Napita, lakini nikiwa humo kwenye changamoto sina stress. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kuwa na Yesu haina maana ya kwamba hutapitia changamoto, lakini wakati unapokuwa na huzuni atakuwa mfariji wako. Haleluya. Yesu ni zawadi ya thamani. Sijawahi kuiona. Sijawahi. Nakuomba na wewe uanze kumuonja katika maisha yako. Inawezekana ulibatizwa muda mrefu lakini hujapitia uzoefu wa wokovu. Kwa hiyo bado hata hujaelewa nini kinachoendelea. Unasikia tu watu wakisimulia Mungu ana nguvu, Mungu anatenda hivi, lakini hujawahi kupata uzoefu. Hebu piga magoti, usisubirie tu hapa. Ukiwa peke yako pale nyumbani, piga magoti, mwambie Yesu, natamani kupata huu uzoefu ambao nasikia unasimuliwa mimbarani, na mimi natamani kuwa nao. Natamani. Na anautoa kwa neema yake. Tunakwenda kubatiza siku ya Sabato. Niwaombe wale wote ambao mko tayari kubatizwa, mliojitoa, mje hapa mbele tena kwa ajili ya maombi maalum. Lakini ikiwa unatamani na we kujiunga na wenzako, na we njoo hapa mbele pia. Hapa mbele tu, hapa chini hapa. Ambao unasema niko tayari na mimi kubatizwa, tembea tuje hapa mbele. Usiogope mtu yeyote. Wewe tembea tu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda,
Ingawa sikupenda,
ingawa ni mbaya, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu,
Kristo ni vyote kwangu,
ajua haja zangu,
ajua haja zangu,
huzuni zangu zake,
huzuni zangu zake,
hata katika vita
hata katika vita
akiwapo salama.
akiwapo salama,
Rudia tena hilo fungu.
Ingawa ni mbaya, ingawa ni Kristo ni vyote kwangu.
Kristo ni vyote kwangu,
Ajua haja zangu,
ajua haja zangu,
huzuni zangu zake.
huzuni zangu zake,
Hata katika vita akiwapo salama. Tafuta nafasi upige magoti. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu umefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini
Yesu alikufa,
alimwaga damu yake itoke dhambini. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, tumepiga magoti mbele yako unayestahili kuabudiwa. Hayuko mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Una haki ya msingi ya kuabudiwa, maana wewe umeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Yupi Mungu mwingine mwenye hadhi kama yako? Ndio sababu tunakiri hatutamwabudu mwingine isipokuwa wewe. Tazama kundi hili ambalo limekuja kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Leo tumesikia tena neno lako, unatuonya kwamba mtoto wako yeyote asije akamwendea mganga wa kienyeji, asije akaendea mizimu ya kwao, maana kwa kwenda huko anatiwa unajisi. Yuko ambaye ameenda huko, lakini amelisikia neno lako leo, naye ndani ya moyo wake sasa anakuomba msamaha. Ninakushukuru kwa kuwa umesikia. Ninakushukuru kwa kuwa umesamehe. Sasa ninakuomba Mungu wetu, mtoe mtoto wako katika fungamano lolote la nguvu za giza. Njia yote ambayo inatumika ili kuendelea kumtesa leo ikafike mwisho. Mpe amani, mpe furaha, mpe ushindi, mpe kukuona wewe ukitembea ndani ya moyo wake. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unasikia. Ninakusifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ikiwa uliwatendea watu ambao wanaangalia tu mbali kupitia YouTube, habari gani juu ya sisi tuliounganika hapa leo? Najua kuna wagonjwa wako katikati yetu. Kuna watu hapa wana maumivu mbalimbali. Iwe ni katika pingili za mgongo, iwe ni katika matumbo yao, iwe ni katika kichwa, sehemu yoyote ambayo hata hatujaitaja, ila kwa kuwa wewe mkono wako unaona, wapatie uponyaji kwa utukufu wa jina lako. Waweke huru, mfalme wa amani. Wape ushindi, kwa kuwa katika changamoto ambazo wanazipitia wamekosa msaada kwa wanadamu, wamekuja kwako. Tenda kwa utukufu wako. Ninaomba kwa ajili ya familia zilizoshambuliwa na shetani.
Leta amani katika familia hizo. Ninaomba kwa ajili ya biashara ambazo zimeshambuliwa na adui, leta mafanikio katika biashara hizo. Naomba kwa ajili ya wanafunzi ambao wanasoma lakini adui amewashambulia, wapatie wepesi, wape uwezo wa kufikiri, wape kufanikiwa. Na kushukuru sana kwa kuwa leo kuna mtu ambaye atakuwa ni ushuhuda kwa matendo makuu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa kuwa kuna kamba umeikata tayari. Fungamano ambalo liliwekwa dhidi ya mtoto wako pamoja na nguvu za giza linakatika sasa, na anakwenda kuwa huru milele. Asante. Asante kwa muujiza. Asante kwa uponyaji. Asante kwa utendaji wako. Pokea sifa. Ninakushukuru kwa kuwa malaika ni wengi wamejaa hapa sasa, na wanaanza kuwatoa watoto wako katika mashimo waliowekwa. Wanawatoa katika kamba walizofungwa. Asante. Asante Yesu. Asante maana imekuwa. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani kwa muujiza ambao umetokea sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tumesikia mbiu